Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja, haswa ukizingatia mambo na hatua za kumuondosha shetani zimekuwa imara sana na tumeshazisoma kwa ufasaha wa hali ya juu, na tunaona sana namna gani ambavyo tunakwenda kuimarisha afya zetu, kazi zetu, majumba yetu na kwenda kubaki huru hasa kutokana na madhara tokanayo na mashaitani, ikiwa ndani ya usiku, ndani ya usingizi au nje ya usingizi. Tumeshaona na sasa tunakwenda kuwa huru sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haswa ukimuona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pembeni yangu, bila shaka unaamini kabisa kwamba lipo jambo kubwa linakwenda kufanyika. Na kama kawaida, leo nitakuwa na swali muhimu sana, haswa likilenga namna gani tunaweza tukamfurusha na kumwosha shaitani katika nyakati maalumu, na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake, na kisha tutakwenda kutazama je, namna gani huo wakati maalum ni wakati gani, una nini, nini kifanyike ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na sasa napeka salamu kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, neema nyingi tunazitaraji, mazuri tunayavuna katika mwezi huu wa Ramadhan.
Naam. Naam. Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji na tufuatilia, nadhani neema kubwa na mazuri mengi tunataraji kwenda kuyavuna biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ya salam.
Kama ilivyo kawaida, mimi leo ninalo swali muhimu sana, haswa ukizingatia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo makubwa kabisa ambayo tutakwenda kuyavuna na kuyapata. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ninalo swali muhimu sana.
Yalla yalla. Sahih.
Baada ya kutazama hatua mbalimbali za kumwondosha sheitani au jini katika mwili na maisha ya mwanadamu katika nyakati tofauti tofauti, sasa tupo katika wakati maalumu sana na kusudia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sahih. Ramadan, sahih.
Sasa je, kuna hatua gani au je kuna wepesi au kuna ugumu kiasi gani wa kuweza kumwondosha au kumtibia mgonjwa ambaye aliyeathirika na madhara yatokanayo na sheitani haswa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa namna gani haswa wa kumuondosha sheitani na madhara yake kwa ujumla?
Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna somo maalum kabisa linaloitwa Al-Ilaju fi Ramadhana,
Yallah. Ha?
kwa maana namna ya kufanya tiba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Na kama mtu ana matatizo ya aina mbalimbali, na kama kuna wakati bora zaidi wa kufanya ili maradhi na mashakili ya kishetani na uchawi yakaondoka, basi huu wakati wa Ramadhani ndio bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Yani kama kuna sharaful azmina, yani sharafu za muda au masiku au miezi katika kumaliza matatizo ya kimaradhi hasa yanayotokana na uchawi na kishaitani, basi huu ni bora zaidi.
Naam. Naam. Naam, Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kwa nini unasema ni bora zaidi?
Ya salam.
Yapi ambayo yanapelekea useme mwezi huu ni bora zaidi hasa katika kuondosha madhara au maradhi yatokanayo na sihiri pamoja na mashaitani au na yale madhara tu ya vijicho pamoja na haya?
Kuna maswali matatu ambayo yaliulizwa ambayo ndio yanakuja kujibu hilo.
Naam. Naam.
Swali la kwanza, kuna mtu aliwahi kuuliza, hal yatimu lmasu shaitaniyu fi Ramadhan? Je, kuna wakati mtu anaweza kusibiwa kuvaliwa na shaitani katika mwezi wa Ramadhani? Hili ni swali namba moja.
Naam.
Lakini swali namba mbili likaja, hal yahduthu sar'u ljani lilinsani fi Ramadhana? Hivi inawezekana ikatokea tukio hili la mtu kuvaliwa na shetani katika mwezi wa Ramadhani?
Naam.
Jambo la tatu, wa kaifa yahduthu hadha waqad sufidati shayatin? Anasema na vipi basi yahduthu hadha, linaweza likatokea swala hili la mtu kuvaliwa na shaitan, waqad sufidati shayatinu, hali ya kuwa wamefungwa mashetani.
Maswali matatu haya ndio nakuja katika majibu yako.
Naam.
Swalun hamun, swali muhimu sana hili swali.
Muhimu.
Saala Abdullahi ibni Ahmad ibni Hanbali walidahu.
Naam.
Abdullah ibni Ahmad ibni Hanbali yeye alimuuliza mzazi wake, faqal, akasema hivi: saaltu abi an hadithi, nilimuuliza baba yangu kutokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin inayosema idha jaa ramadhanu sufidati shayatinu, unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani mashetani wote hutiwa minyororo, hufungwa, kwa hiyo hawawezi kuleta athari katika maisha ya mwanadamu.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Qala naam, akasema ndivyo ilivyo. Arrajulu yuwaswasu fi Ramadhan wa yusra. Sasa inakuwaje basi kuna baadhi ya watu tunaona ndani ya mwezi wa Ramadhani wanafanyiwa wasiwasi mwingi sana na shaitani na wengine wanapandwa miili yao na mashaitani. Inakuwaje sasa ikiwa Mtume anasema mashaitani tayari wamefungwa? Huyu bwana Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal anamuuliza mzazi wake katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Qal, majibu yakaja hivi, hakadha jaa alhadithu, hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni wewe tu hujaielewa hadithi ya Bwana Mtume katika hivyo ndivyo imekuja katika hali ya namna, wala ajab, akasema wala sio maajabu. Fa inna muradata shayatini wa sadatihim humu alladhina sufidu wa laysa sigharu ljinni washayatin. Akasema fa inna muradata shayatin, hakika wale wadogo wadogo katika mashaitani, yani wale viongozi wa mashaitani wakuu wa mashaitani wa sadatihim, na viongozi wao, humu ladhina sufidu, ndio ambao waliofungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Fufu.
Walaisa sighara aljinni washayatin, na sio vijini vidogo vidogo hivi na vishetani vidogo vidogo hivi havijafungwa, vyenye vipo vinaendelea kufanya madhara yao katika afya na maisha ya binadamu.
Na mashetani vidogo vidogo.
Thumma inna hunaka halatun multabisatun bil insani qabla Ramadan, kisha kadhalika kuna hali ambayo inaweza kujitokeza kwa mwanadamu ikawa huyu mwanadamu amevaliwa na athari na hatari za mashaitani kabla ya Ramadhani haijafika, tayari mtu ana mashaka ya hali za namna hiyo. Fa fil ghalibi, majibu ya bwana mkubwa Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal anasema kwa kawaida la tusaffadu, hao huwa hawafungwi katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lianna dhahira alhadithi, kwa sababu udhahiri wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, anna shayatina taliqata alhurrata hiya allati tusaffadu, kwa sababu mashaitani ambao walioachiwa na kuwa huru ndio ambao wanaofungwa biidhnillah, wallahu a'lam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa akaja katika kujibu masali ambayo umeyauliza, kwa nini ikawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa ndio mwezi bora ambao bila shaka katika ubora wake pakifanyiwa tiba kwa ajili ya watu wenye maradhi ya kishetani au uchawi, na tija yake inakuwa kubwa.
Naam.
Kwa nini mwezi wa Ramadhani? Majibu ni haya: wanataijun bahira, na akasema na natija au faida inayopatikana ndani ya kufanya matibabu kwa mtu alosibiwa na athari ya kishetani au uchawi katika mwezi wa Ramadhani, natija au faida yake ni kubwa sana sana kabisa.
Naam. Sana.
Naam, akasema hivi: fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani, takunu afdalu nataiji liilaji halati lmasi shaitani wa sihri haithu yakunu lmualiju walmualaju kilahuma saimaini. Akasema faida inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nyanja mbalimbali za matibabu, hasa kwa wale ambao walosibiwa na masi za kishetani au uchawi, haithu yakunu almualiju, nguvu inapatikana hapa ni pale ambapo yule ambaye anayefanya tiba, walmualaju, na yule ambaye anayetibiwa, kilahuma saimain, wote wawili hawa wapo katika saumu, wamefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Fanyiwa. Subhanahu wa ta'ala.
Almualij kwa maana tabibu amefunga na mgonjwa naye amefunga.
Naam. Kafu.
Hawa watu wawili wanapokutana katika kufanyiana tiba basi bila shaka biidhnillah, huyu mtu anayefanyiwa tiba bila shaka naye Atapona, kwa sababu wote wawili wamekutana katika nguvu za aina moja ya kupambana na adui yao ambaye ni madhara yaliyosababishwa na sheitani.
Atapona. Mmoja.
Hivyo wale watu walio katika ardhi za aina mbalimbali, katika nchi za aina mbalimbali, hii ndiyo fursa ya kutumia ili kumaliza mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa haithu, na akaendelea kusema na kiasi ambacho inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika ya shaitani huingia na kutembea au kukimbia katika mwili wa mwanadamu kupitia katika mishipa ya damu.
Damu.
Faqad dhuyiqa alayhi majrahu bisawmi. Mwana wa chuoni huyu Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, yeye anasema ya kwamba faqad dhuyiqa alayhi majrahu bisiyam, basi zile njia za shetani kupita, kwa maana mishipa ya damu itakuwa dhaiq, imebana.
Naam.
Kwa kuwa imebana katika hali ya namna hiyo ni kwa sababu ya saum, fadlan an kuthrati libada, ukiongezea na wingi wa ibada zinazofanyika katika mwezi wa Ramadhani, wa ziyadati taa, na ziada ya taa ambazo zinazofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, an ghairihi minashuhur, hufanyika taa kubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zaidi kuliko miezi mingine.
Ramadhani. Ramadhani mingine.
Mimma, hili ni katika jambo ambalo yusahilu lilaj, linalorahisisha masala ya matibabu biidhnillahi lkarim, wa yusaidu fi shifa, na hii itakuwa na msaada mkubwa kumpelekea huyu mtu aweze kupona maradhi imma ya kishetani, imma yanayotokana na uchawi, na hasa mambo yakifanywa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mati.
Kwa hiyo fursa ni hii, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kama kuna mtu maradhi yake yalikuwa sugu sana, yamejaribu kufanywa visomo vya kila namna na amejaribu kufanyiwa madawa ya kila namna, lakini bado hayajafua dafu, tunakwambia huu ndio muda wa dhahabu ambao unatakiwa uutumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtafuta anayejua kikamilifu katika mashaka haya, akufanyie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tija ya mwezi huu wa Ramadhani katika kuondosha uchawi ni kubwa sana. Na tija ya mwezi huu wa Ramadhani katika kuondosha masi za kishaitani na kijini ni kubwa sana. Na tija inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani katika kuponya maradhi ni mujarab sana, lakini kusuluhu mambo ambayo yaliyoharibika, mwezi wa Ramadhani una nafasi kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nadhani umemsikiliza vizuri kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amekupa wazi kabisa kwamba mwezi huu ni mwezi wa dhahabu. Maana yake kanuni kataja dhahabu, dhahabu kwa sababu ni ghali, basi na thamani yake ilivyo, basi mwezi huu thamani yake ni kubwa mno, hasa katika kuendea kujitibia maradhi yatokanayo na masala ya kishaitani au maradhi yatokanayo na masala ya uchawi, ambao sasa bila shaka ikiwa utatumia mwezi huu kwa umakini wa hali ya juu, bila shaka utakwenda kupona na kuondokewa na madhara na hatari ambayo ushafanyiwa kutokana na masala ya shetani pamoja na uchawi. Nini ambacho cha kufanya sasa? Kuna watu ambao wao wanauliza maswali sana kila ukicha, wanatuma meseji wanasema, sasa sisi ambao tuko mbali itakuwaje, itakuwaje? Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kuna watu ambao wao wana mitihani ambayo wamekutana nayo.
Naam.
Kuna watu wanapambana sana kutengeneza sulhu katika kazi zake, katika shughuli zake, katika ndoa yao, lakini ndoa yake na mfano wa hayo, lakini suluhu yao imekuwa ni ngumu sana kupatikana.
Sahih. Sana, sahih.
Sasa watuelezaje kunako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna kusuluhu haya majambo katika hali na moja ama nyingine?
Yani kama ndio maana nikasema pale mwanzo, nikasema kama kuna wakati ambao ni wa dhahabu, basi ni huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza ni masiku yanayohesabika, ndio maana yake, na ukishaondoka huu mwezi haurudi tena mpaka mwakani tena, ambapo ni safari ndefu kabisa katika hali za namna moja au nyingine.
Naam, naam. Mwakani. Uhai.
Kwa hiyo wale ambao wanasumbuliwa sana na masala ya kutokuwa na maelewano katika familia zao, labda kwa sababu ndani yake kumeingia machawi yanayoharibu maelewano baina yao, au labda ndani yake kumeingia mashaitani yanayoharibu maelewano na mahusiano baina yao, Basi hii ndiyo fursa ya kutumia mwezi huu wa Ramadhani.
Naam.
Cha msingi ni kumtafuta anayejua taratibu gani zifanyike, hata ukiwa katika maeneo gani, uwe mbali au karibu, dua zinafanya kazi vizuri sana. Kuna dua zinaitwa dhahiril ghaib au bidhahiril ghaib, ambazo mtu anayekuombea dua yuko mbali na wewe unayeombewa uko mbali, na Allah anamweka malaika katika kichwa chako, anaitikia amin ya dua inayofanyika hata ukiwa katika ardhi ya mbali, maadamu kile ambacho kinachoombwa upande wako si jambo baya na wala si katika mambo ya haram, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mbali.
Hiyo ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam.
Sallallahu alayhi wasallama. Dr.
Naam, yalla, sahih.
Said Nasir Al-Ghazali, kwa kumalizia kabisa kwamba kuna watu ambao wana wagonjwa ambao ni kwa muda mrefu sana wamelala vitandani, na kila anajaribu kupata suluhu akiwa nje ya maeneo hayo, mgonjwa anapata nafuu, anakuwa mzima tu, yani ile hamasa na hali ya familia inarudi tena.
Sahih. Sahih.
Akirudishwa mahala hapo, maradhi yanatimka tena, yanakuwa ni mazito katika hali ya namna hii.
Sahih.
Sasa kuna watu ambao wao kwa namna ilivyo wanahitaji ufike mahala pale ili uweze kubaini chanzo cha tatizo hilo ni nini katika maeneo hayo.
Sahih.
Je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani fursa kutoka hapa tulipo kwenda mahala pengine ipo au lazima tu wao waje?
La, hapa fursa bila shaka inategemea na eneo lenyewe ni wapi, pana umbali wa kiwango gani.
Naam. Naam.
Tunaweza tukaenda, lakini pia wao wanaweza wakaja, iwapo kama watatekeleza zile shuruti.
Wakaja.
Na ni kweli kabisa haya mambo yamewahi kujiri katika ardhi ya Dodoma. Kuna kijana mmoja, yeye alikuwa pale Dodoma na alikuwa anasoma chuo, alikuwa vizuri tu, lakini ghafla akili yake ikaruka, yani akawa mwenda wazimu kabisa, mtu wa kufunga kamba. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, wakajaribu kupitapita maeneo wakimfanyia tiba za hapa na pale, anapata nafuu, lakini akirudi pale nyumbani maradhi yale anatibuka tena. Kumbe kuna mambo yalikuwa yameshasetiwa pale nyumbani.
Nyumbani.
Mtu mmoja akasema kwamba kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Sheikh Yusuf Diwan, hebu tujaribu kuwasiliana naye. Wakanipigia simu, nikazungumza nao, nikawauliza maswali mengi sana, wakanijibu kwa ufasaha sana. Nikamwambia hebu mleteni huyo mtu. Akaletwa huyo mtu hapa, tukamfanyia visomo.
Jambo.
Baada ya pale akapona kabisa vizuri, lakini akaenda, alipofika pale nyumbani kwao tena Dodoma, akakaa siku ya pili, ya tatu, ya nne, nafikiri ni siku ya tano, ile hali ikaibuka tena. Kwa hiyo wakatupigia simu tena kwa mara nyingine kwamba mambo yamekuwa si mazuri. Kaambia basi inshallah hapo cha msingi lazima tuweze kufika hapo. Basi wakatuwekea mafuta katika gari yetu na masurufu ya njiani, tukasafiri tukaenda mpaka kufika pale. Baada ya kufika pale, ni kweli kabisa ile nyumba ilikuwa haiko vizuri, yaani tayari kuna mitego ya kisihri imewekwa pale. Na haya mambo pia amewahi kusimulia na mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa kabisa, yani kisasun waqi'atu li sihri aljunun, kwa maana ni matokeo kabisa au mkasa ambao uliosimuliwa unaowasababisha watu wapigwe machawi ya wenda wazimu.
Naam. Ya wenda wazimu.
Qala ahadul mualijin, mmoja katika watabibu anasema jaani shabun qad ankara aqluhu, anasema alinijia kijana mmoja, kijana huyo ambaye akili yake imeruka katika hali ya namna hiyo, washaka fi tasarrufatihi, na watu wakawa wanatilia mashaka, kwa nini anakuwa hivi? Akitoka pale kwenda mahala pengine, akifanyiwa tiba, akili yake inarudi na anakuwa mtu smart kabisa, yuko vizuri. Lakini akirudi pale mahala akili inachanganyikiwa tena, anakuwa katika hali za namna hiyo. Kumbe kuna mitego ishategwa pale. Huu mkasa nitakuja kueleza katika episode ijayo. Kumbe paishategwa pale mambo, akifika pale mionzi ya zile sihiri inakuja inagonga katika dimaghi, katika ubongo wake, anachanganyikiwa tena upya katika hali za namna hiyo. Tulipofika pale basi tukafanya pale katika namna zilizoelekezwa na bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani, tukategua yale mambo mpaka leo alhamdulillahi rabbil alamin, kijana yuko safi, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwenda mahala, hata kutoka nchi kwenda nchi tunakwenda, lakini kwa taratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Maalum. Subhana. Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani nimemsikiza vizuri Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kikubwa kabisa ni wewe kumtafuta yule anayejua ili kufikia tamati na kufikia katika lengo ambalo unalikusudia. Nini cha kufanya ni wewe kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake za WhatsApp.
Unaweza kumpigia simu au ukawasiliana naye moja kwa moja kwa message kupitia WhatsApp, basi ukaweza kaza kukusikiliza akakushauri na kwa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kheri nyingi zitapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye umesumbuka sana maradhi yatokanayo na masiri na sihiri pamoja na mashetani, fursa kipekee, mwezi wa kipekee ambao unaweza kuutumia ukabaki salama kabisa ni mwezi huu. Ikiwa umeumwa na maradhi kwa muda wa miaka 10, 15, 20, 40 na mfano hayo, ndoa hakuna utulivu, mitihani kama kazini hakuna maelewano, basi mimi nikwambie tutumia fursa mwezi huu kuweza kuondosha mashaka na madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikualike tena, endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa vipindi vyetu vijavyo kwa hatua mbalimbali, ili uweze kunufaika na kufurahia yale mazuri ambayo yanakuja siku baada ya siku, muda baada ya muda, punde baada ya punde, ili mambo ya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu tukutane tena katika kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.